Miaka 20 iliyopita, mwaka 2003 Geneva na mwaka 2005 Tunis, ulifanyika mkutano unaitwa WASIS. WASIS ni Worldwide Summit for Information Society, ambao mwakani inakuwa ni WASIS plus 20, maana miaka 20 baada ya mkutano ule. Mkutano ule uliweka action line 11 ambazo tumezitaja pale kwa ajili ya kuwezesha ama nchi za Afrika kujipanga kwenye masuala ya digitalization, kwenye masuala ya kidigitali. Sasa workshop hii imekuja kufanya review, kufanya mapitio ya kuona yale maeneo 11 ambazo nchi za Afrika zilijiwekea, tumefikia wapi, kuna changamoto gani, kuna yapi ya kujifunza na yapi ya kujipanga kuelekea kwenye mkutano mwakani. Lakini workshop hii inafanyika wakati tayari Tanzania, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshazindua Tanzania Digital Economy Framework, mkakati wa Tanzania ya kidigitali wa miaka 10, 2024 2034, ambapo pamoja na mambo mengine unaonyesha jinsi gani nchi yetu ita include masuala ya tehama kwenye uchumi na masuala ya kijamii kwenye taifa letu. Lakini yako mengi serikali imefanya, uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya tehama, tunao mkongo wa taifa, uwekezaji mkubwa wa minara ya mawasiliano, mnafahamu UCSAF kazi inayoifanya, sheria mbalimbali, sera zilizotungwa kwa ajili ya kuhakikisha Tanzania inaendelea kushiriki na nchi nyingine duniani katika uchumi wa kidigitali. Lakini kwenye jarida la muungano wa tehama wa dunia lilotoka mwezi Septemba, Tanzania imetajwa kama moja ya nchi 49 vinara kwenye masuala ya cyber security, kwenye ulinzi wa kimtandao. Na katika nchi hizi za Kiafrika Tanzania imeibuka namba 1. Kwa si tu kwenye masuala ya uwekezaji wa mifumo ya tehama na miundombinu kwa maana ya connectivity na coverage, lakini vile vile hata kwenye utendaji tuko vizuri kwenye usalama. Kwa workshop hii imekuja na umesikia pia nimetangaza mkutano wa wiki ijayo. Tuna mkutano mkubwa hapo wa TAEC ambao tunakutanisha taasisi zote za tehama nchini na tumealika wageni mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba mkutano huu umefanyika Tanzania kati ya nchi nyingi za Afrika, lakini vile vile umefanyika kwenye nchi ambayo na yenyewe kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa kazi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiifanya na maelekezo yake, na kwa fedha ambazo amekuwa akizitenga, tuko vizuri kwenye tehama. Ulinzi wa kimtandao ni kama ulinzi unaouona wa walinzi walioko kwenye maeneo yote, kwa sababu dunia sasa imehama kwenye hali ya kawaida, imeenda kwenye mtandao. Kwa hiyo benki imetoka kwenye benki ya kawaida imeenda kwenye mtandao. Pesa zimetoka kwenye mifuko yetu zimeingia kwenye simu ambayo ni mtandao. Taarifa, barua imetoka kwenye kuandika barua na kutuma imeenda kwenye mtandao. Kwa ulinzi wa mtandao na wenyewe unataka kuwa na walinzi waliojipanga katika kulinda. Kwa ukienda pale TCRA tunayo Tanzania CERT ambayo ni kituo mahususi kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya ulinzi, kuanza kutambua mashambulizi tokea yanapangwa. Lakini kwenye Tanzania CERT ziko set za sekta mbalimbali. Ipo sekta ya benki, iko sekta ya habari, iko sekta ya afya. Kila sekta imetengewa kitengo chake. Kwa kazi inayofanywa na TCRA ni wakati wote kuwa makini, kulinda mtandao na kujua viashiria vya uvamizi ama attacks za mtandao na kuwataarifu wahusika. Kwa ni kazi ile ya intelligence unaona inafanywa kwenye intelligence ya physical, sasa ni intelligence ya kimtandao. Kwa tumejipanga na zote hizi lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye yeye wakati wote amekuwa akiwezesha, amekuwa akitoa maelekezo na amekuwa akitusimamia sisi katika kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu, na ndio maana jarida hili la kimataifa halijaipendelea Tanzania, ama taarifa iliyotoka ni taarifa ambayo imefanyiwa uchunguzi ndani ya dunia nzima, ndani ya nchi zote za Kiafrika, na Tanzania imeibuka kinara. Na ndio maana sisi kwenye mkutano wetu wa TAEC kwa wiki ijayo, theme yetu imejikita kwenye akili mnemba ama akili bandia na robotics, artificial intelligence and robotics, katika kuhakikisha kwamba leo kwa dunia ilivyo, akili bandia, artificial intelligence na robotics ndio vitu ambavyo vimechipukia na ndio vinashika kasi. Na utafahamu kwamba katika nchi ambazo zimeanza kutumia akili bandia za kwanza, Tanzania ni mojawapo. Leo kwenye mifumo yetu inayotumiwa na mahakama zetu Tanzania, tayari artificial intelligence inatumika. Lakini katika mipango yetu ya kubuni na kuendelea kuandika mifumo mbalimbali, tunaendelea kutumia akili mnemba kwenye mifumo yetu ya serikali. Kila mifumo inayobuniwa inawekewa an element of artificial intelligence ili kuweza kusaidia kufanya kazi zile ambazo ingewezekana zikafanywa na binadamu, lakini kuweza kuzicontrol ndani ya mfumo zikamsaidia Mtanzania. Na nia hasa ni nini? Kufanya social service provision kwa maana ya huduma kwa Watanzania kuwa rahisi, lakini na contribution kwenye GDP ya nchi kwa maana ya ukuaji wa uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.